Ya, karibuni tena wafuatiliaji wote wa Wii Technology, na tunaendelea na Adobe Illustrator na sasa tunaelekea mwishoni mwishoni. Vitu vingi tumeshavidiscuss, tunakwenda kuwa tunamalizia malizia. Leo nataka tujifunze kitu kinaitwa blend. Kwa mfano tu tuchore hapa rectangle hivi, tunaweza tukaiacha na rangi hiyo, tuchore pale mduara hivi, mduara namna ile ambayo tunaweza tukabadilisha rangi, na pale chini mimi naweza nikachukua ule mduara nikakopi, ambao nikaweka rangi nyingine. Blend ni option ambayo inaturuhusu kuunganisha kitu kimoja na kingine, ambayo ni hapa. Nikigusa na nikagusa umbo hili hapa, hakuna kinachotokea, lakini nikienda kugusa umbo hili, unaona inavyotokea. Na nikienda kugusa umbo lile pale, inaunganisha. Nikienda kugusa tena umbo lile pale, inaunganisha. Hii ndio inaitwa blend. Hii tool inaitwa blend tool. Unaona? Baada ya hapo naweza nikachagua labda ile pale, alafu nikaibadilisha rangi ninavyotaka mimi, ika blend tena. Unaona? Yaani nikabadilisha rangi sawa na mimi nitakavyoona inafaa. Lakini baada ya kubadilisha rangi yenyewe system ina detect na ina blend. Unaona? Ina blend sawa na ulivyobadili rangi yako, ina blend. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa blending, inatumika kuchanganya kama hivyo. Sasa mimi acha niende kwenye blend object, niende kwenye blend alafu ni release. Unaona? Kwa hiyo tayari sasa hivi kila kitu kinasimama kivyake. Au huyo hapa acha nipige tu color fulani. Unaona bwana? Njia nyingine naweza nikaunganisha labda huyu na huyu, kaunganisha huyu na huyu, nikaenda kwenye object nikasema blend make. Sasa hapa niko nimeunganisha watatu, manake huyu na huyu, object blend make. Sasa naweza nikaenda pia kwenye object blend, blend options. Katika blend options kuna smooth color, kuna specified step ambazo unaweza kupunguza hapo katikati ziwe step ngapi. Kwa mfano wewe ninavyozidi kupunguza, angalia kinachotokea hapo. Hii preview iwe na tick hivi. Unaona ninavyozidi kupunguza shape 16, 11, shape 10 hapo katikati, shape 8, shape 7, shape 6, shape 5, shape 4, shape 2, 3, 4. Kwa specified, hiyo ni specified step na kuna specified distance hapo ni 4 pixel. Mimi nikiongeza hiyo distance, naongeza distance, alafu toka hapo naweza nikapunguza distance. Ona. Kwa hiyo kwa hapo tuko tunatumia smooth color. Tukishafanya hivyo, unaweza kaenda kwenye option ya kublend, ukagusa pale, ukagusa na pale, unaona, ukagusa na pale. Nafanya nini? Unaona? Kwa hiyo kublend kitu chochote unavyokuwa unakigusa na unakigusa na kingine, unaviblend vile vitu viwili. So let's say cancel. Let's say you are pale object Blend make kidogo ya hii inaleta shida kidogo kwa sababu ya nature yake ilivyo, lakini kublend tunatumia sehemu nyingi. Kwa mfano tukiwa tuna mstari, let's say niende katika pencil tool, pencil tool ile pale niweke smooth. Haya, alafu nichore line ya pili. Line ya kwanza tunayo hapa. Nataka nifanye kitu hapa. Anyway, hizi line hazijaa vizuri sana, acha nichore nyingine. Hata hii nayo haijaa vile nilivyokuwa nataka iwe, lakini sio mbaya sana. Pencil tool. Hizo ni line mbili. Kwa hiyo hapa nifute niende katika pencil tool. Yeah, niende katika pencil tool nichore mstari mwingine. Hizo line mbili ziko hivyo. Mimi naweza nikachagua au nikaenda kwenye blend object, blend make, nikaenda kwenye object, blend, blend options, inaenda kwenye specified steps, unaongeza tu line pale. Unaweza kuona nini kinatokea, na inawezekana hiki ni moja kati ya kitu ambacho umekiona maeneo mengi tu kwenye design na ukujua kinatengenezwaje. So that is simply blending. So unachagua object, blend, make, object, blend, blend options, specified step, specified step, naanza kuongeza. Kumbe unaweza kuona kuwa nature ya kile utakacho blend, hata ukiwa na straight line like this way, unaona, ukazigusa hizi hapo, ukasema kwenye object, blend, make, object, blend, blend options, specified steps. Hizo line unaweza ukazipunguza au ukaziongeza. Hivyo ndivyo ambavyo blend ipo, unaona. Na hii hapa kama unavyoona tayari ni object moja, unaona, na hakuna hata option ya ku ungroup. Kwa hiyo ni object moja, labda ukienda kwenye object expand, tayari hapa mara tutakuwa tunazungumzia object nyingi ziko grouped. So ukiungroup kila object unamchagua kivyake. Hiyo ndo matumizi ya blend. Inatumika maeneo mengi sana kuweza kublend Na naweza nikaandika labda neno type, kaenda labda kwenye acumen extra condensed, kaongeza tu pale nikaweka labda 100, hiyo labda nikaweka iwe red, object expand. So naweza nika click shift alt, haya pale niweke rangi ambayo ni pale, niweke rangi ambayo ni black. Hiyo nenda kwenye object, blend, blend options, smooth color. Hapo najaribu kuongeza step mpaka hiyo nani ipotee. Okay. Unaweza kuona nini kimetokea hapo. You can observe what happened. So hiyo unaweza ka arrange, send to back. Unaona nini kimetokea pale? Unaweza kuona effect inayotokea kwenye hizo text katika blend hapo, effect inayotokea katika hiyo text tunavyokuwa tume blend, effect gani inakuwa inatokea kwenye hiyo text yetu. Unaona, hivyo ndivyo ambavyo blend inafanya kazi. Very interesting. You can take the color. Unaona, kwa hiyo hiyo rangi iko vizuri sana sababu ya nature yake. Kwa hiyo unaweza kuona nini ambacho kinakuwa kinatokea na ile blend tu. Tunaweza kuitumia kutengeneza patterns za aina nyingi sana, nyingi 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 sana. Ya, mimi nikutakia wakati mwema. Kipindi kijacho njoo tukutane na tukiwa tumeshaeleza vitu vingi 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 vingi. Basi kipindi kijacho tutakuwa tunazungumza mambo ya picha, tutaanza kuzungumzia picha, yani image. Kwa karibu kipindi kijacho.